Na mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumefanikiwa kupanda katika ghorofa ya pili katika jengo hili la kifahari la City Mall ambalo linapatikana katikati ya makutano ya barabara ya Bibi Titi na Morogoro Road. Hapa ndipo linapatikana duka kubwa la kifahari kabisa, Kanzu Point. Sehemu hii kuna kanzu za aina mbalimbali kama ambavyo unanishuhudia. Nimefika hapa kukuonesha kwamba nimefika katika eneo hili la Kanzu Point. Hii ambayo unaishuhudia ni Saudi Style. Nimekuambia kwamba hapa panapatikana takriban aina nne za kanzu kwa ile ambayo unaitaka wewe. Ukitaka Saudi Style ipo, Omani Style ipo, Kuwait Style ipo, lakini pia hapa wanapamba mabwana harusi. Kwa hiyo kama unahitaji kuoa siku yako ikifika, unakuja hapa wanakupamba, vile vile wanaweza kukuambia kwa staili yoyote ambayo wewe unaitaka hapa inapatikana. Katika eneo hili kuna mambo mawili yanapatikana. Kwa maana kwanza unachagua vitambaa kama ambavyo unavishuhudia vya aina tofauti kutoka katika nchi tofauti. Hapa unachagua kitambaa unachokitaka. Baada ya hapo unachagua na kanzu unayoitaka, unawaambia wakushonee na wanakushonea. Lakini pia ukitaka ambayo tayari ipo kamili ni katika duka lao lingine hapa hapa jirani kabisa na hapa tulipo, ambalo lenyewe pia ni Kanzu Point. Tumezoea mara nyingi sana mtu anapoumwa anapewa pole, mtu pengine ameshinda na njaa anapewa pole. Lakini pia kwa aina ya kanzu ambazo zinapatikana hapa, kama utamwona mtu amevaa kanzu ambayo haitoki Kanzu Point, mwenyewe pia anastahili kupewa pole. Mtazamaji, umejishuhudia yote ambayo yanapatikana katika duka hili la Kanzu Point, na wenyewe usisahau, safari hii ni sehemu ya wadhamini wa mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, wakichukua jukumu la kuwavisha majaji wote ambao watahukumu zaidi ya wasomaji 20 kutoka katika nchi mbalimbali katika pembe ya Afrika. Wao ni sehemu ya udhamini wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Hii itoshe kukufahamisha kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa watu kuwekeza, kudhamini mambo ya kheri, kudhamini mambo ya msingi ya dini, kwani tunashuhudia watu wenye kampuni zao, mambo mbalimbali, wao wanadhamini katika mambo ya laghawi, lakini Kanzu Point wameonyesha mfano vile ambavyo tutakiwa tudhamini katika mambo ambayo ni ya kheri. Usisahau tungali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila ufanyapo amali ya kheri, basi jambo ambalo linalifanya linakuwa maradufu zaidi. Hivi ni nani asiyependa amali zake zijazike katika mezani yake siku ya Kiyama? Nafasi unayo, naweza ukadhamini pia hiki na khairati nyingine kama ambavyo wamefanya ndugu zetu wa Kanzu Point kutokea hapa katika jengo hili la kifahari la City Mall katikati ya makutano ya barabara ya Bibi Titi pamoja na Morogoro Road. Naam, na muda huu hilo tukio kubwa kabisa ambalo nimekuambia litafanyika katika duka hili la Kanzu Point ndio tayari linaanza, ambapo Chief Judge, kwa maana jaji mkuu Sheikh Abdallah Al-Mindhir, huyu pia ni miongoni mwa maimam katika msikiti mashuhuri maarufu hapa jijini Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro. Yeye ndiye ambaye atakuwa chief judge katika siku ya mashindano makubwa ya Qur'an barani Afrika, na ndiye anayeanza kupimwa kanzu yake ile ambayo itamtosha kwa ajili ya kuwa tayari kuwahukumu wale wasomaji wote zaidi ya 20 kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Na hapo Sheikh Abdullah Al-Mundhir ndio huyo ambaye unamuona akifanyiwa vipimo kutoka kwa ndugu zetu hawa wa Kanzu Point. Anayefuatia ni jaji mwingine ambaye atakuwepo katika siku hiyo ya mashindano ya Qur'ani barani Afrika. Kanzu Point wamesema watawavisha siku ya mashindano ya Qur'ani barani Afrika, na wameahidi kwamba watahakikisha wanapendeza na kwa namna ambavyo watatoka kimuonekano katika siku hiyo ya mashindano makubwa ya Qur'ani ya tarehe 9 mwezi wa 4. Huyu hapa unayemuona sasa hivi ni jaji mzee wetu Abdallah Mursil, yeye naye akichukua vipimo wakati huu, naye atakuwa ni miongoni mwa majaji ambao watahukumu siku hiyo ama watakuwepo katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuweza kutoa hukumu za wasomaji kutoka kila pembe ya dunia. Anayefuatia sasa hivi mtazamaji wa Kishki TV ni jaji wa tatu. Huyo ni Sheikh Hassan Katungunya, naye atakuwa ni miongoni mwa majaji ambao watakuwepo siku hiyo.
Na Sheikh Hassan Katungunya ni miongoni mwa majaji ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisimamia mashindano haya ya Qur'an barani Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma. Na muda huu Sheikh Hassan Katungunya ndiye ambaye anachukua vipimo kama ambavyo unaona anapimwa hapa kwa ajili ya kanzu ambayo itamtoa siku hiyo katika mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Anayefuatia sasa hivi ni jaji wanne. Huyu ni Jaji Muhammad Khalifa. Kando kwamba ni jaji, lakini yeye pia kitaaluma huyu ni mwanasheria, naye atakuwa ni miongoni mwa majaji ambao watakuwepo siku hiyo, naye akichukua vipimo hapa. Unashuhudia ndugu yetu akichukua vipimo vyake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku hiyo anavaa kanzu ambayo imemtosha. Kumbuka vitambaa wamechagua wenyewe, kwa sababu katika duka hili kuna vitambaa mbalimbali ambavyo unaweza ukaja ukachagua nataka kitambaa hiki, na kisha ukamwambia fundi hapa hapa nataka kanzu ya aina hii. Ndicho ambacho wamekifanya majaji hao. Bila ya kusahau vitambaa hivyo ambavyo unachagua kwa ajili ya kushoneshewa kanzu yako unaitaka, vinatoka katika nchi mbalimbali hapa duniani. Vipo ambavyo vinatoka nchini Pakistan, vipo ambavyo vinatoka nchini Indonesia, vipo ambavyo vinatoka nchini Japan, vipo ambavyo vinatoka nchini Korea. Lakini sasa hivi ni jaji mwingine hapa anakuja naye kuchukua vipimo kwa maana ya kupimwa, na huyu wa sasa hivi ni Jaji Sheikh Abdul Mannan Muhammad, naye amekuwa ni jaji wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani barani Afrika kwa muda mrefu sana, lakini vile vile ni jaji ambaye anafahamika kutokana kwamba ni miongoni mwa majaji pia ambao wana viraa vingi vya Qur'an, na amekuwa ni mwalimu mzuri pia wa kufundisha viraa mbalimbali vya Qur'an. Sheikh Abdul Mannan Muhammad ndio huyo ambaye sasa hivi anachukua vipimo kwa ajili ya kuvaa kanzu yake ambayo itamtosha siku hiyo. Naam, huyo mwingine unayemuona ni Jaji Sheikh Ali Asa ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa wale majaji ambao watakuwepo siku hiyo ya mashindano makubwa ya Qur'an barani Afrika. Yeye akikamilisha idadi ya majaji 6 ambao tayari wamefika hapa na wote wameweza kupimwa na tayari wamechukua vipimo vyao, wamechagua wenyewe vitambaa ambavyo wamevipenda, lakini pia wamechagua style ambazo wanazipenda. Hawa ndugu zetu wa Kanzu Point, mtazamaji, hawana jambo dogo. Ukija hapa unasema nataka kitambaa hiki, unaambiwa sawa. Nataka kanzu ya aina hii, unaambiwa sawa. Hii unaoniona hapa wanaita ni Saudi style. Mimi nimependelea ni kuoneshe kwa aina hii ya Saudi style, lakini zipo aina nyingine kama vile Imarati style, Omani style, zote zinapatikana katika duka hili, na vile vile Kuwait style pia inapatikana. Lakini usisahau pia mabwana harusi wanapambwa hapa, wanavishwa hapa. Ni wewe kuja kufika katika duka hili la Kanzu Point kwa ajili ya kupendeza. Kupanga ni kuchagua.
Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.